Naomba msamaha kwa Martha Mwaipaja popote ambapo nimemkwaza, nimemkosea, basi naomba anisamehe.
Mimi nimekuwa nakwepa huyo mama kwa sababu ni ana kaasili fulani ka masengenyo fulani.
Baada ya kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone ambaye amemuomba msamaha Martha Mwaipaja kutokana na ile interview ambayo ameifanya, akizungumza madai juu ya ambavyo Martha Mwaipaja alimpigia simu akimfokea na hata kumtishia maisha, kitu ambacho kimekuwa kwenye mjadala mkubwa sana. So umemsikia kwa upande wake ameomba msamaha. Sasa hivi tunaye Martha Mwaipaja mwenyewe, nimempata kwenye line ya simu na yeye anazungumza upande wake kuhusiana na hili sakata zima. Je, vipi anaupokea msamaha huu ama bado anaendelea na zile hatua za kisheria kama vile ambavyo alitangaza? Eti Martha.
Nimeanza kabisa, nimeanza na sikuwaza kufikia hapa, lakini imenistua kidogo kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa kujieleza sana, kwa sababu huwa najua kujieleza sana juu ya mtu si kitu kizuri sana, au kumuongelea kizuri sana.
Ndio. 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 Ndio.
Kila mtu ana status yake, ana heshima yake, kuna namna Mungu amemsaidia kwenye maisha yake.
Ndio.
Kwa hiyo nakuwaga nashindwa kujieleza kwamba nitajieleza sana, lakini sheria nimezichukua.
Ndio.
Kwa sababu gani? Si kwa sababu kaongea vitu vingi, kwa sababu tu ile ametumia lugha, mimi namtishia maisha yake kwamba usalama wake hauko sawa.
Ndio. Ndio.
Hiyo tu ndo imenistua, na kuna muda nikasema, nilipoisikia nikasema anyway, acha niache ipite kwa sababu nimepitia mengi zaidi magumu zaidi ya hili. Lakini nilipoona natafutwa kwa kukomentiwa, sasa wengine wananitafuta DM, wengine wananifuata kunikomenti, wengine bila hata uoga wananiambia wewe unamtishia Upendo Nkone, Kwa nini unamtisha mwenzio, akipotea saizi ni wewe.
Ndio.
Nikahisi inaweza ikawa tatizo labda nikinyamaza, kwa sababu mimi huwa napenda sana kujipa utulivu kwenye chochote, lakini hapo nikashindwa, nikasema anaweza akapata tatizo lolote ikaonekana mimi.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu hiyo kweli nimechukua sheria na chochote kitakachokuwa nitawajulisha watu, kwa sababu nikwambie kitu, kwenye dunia watu tuko tofauti.
Ndio.
Kwenye dunia watu tuko tofauti. Mwingine asikiagi hata kuhukumiwa ndani kumzungumzia mtu vibaya, lakini mtu kama mimi siwezi hata nimkute mtu anafanya nini pale, hata mtu mimi anifanyie tukio gani, siwezi, sio rahisi sana niende nikamuongee mbele za watu kwa mabaya, kwa sababu najua ninapomuongea mtu kwa mabaya mbele za watu ninaondoa thamani yake, ninashusha ile heshima yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ni mgumu kidogo, ndio maana unakuta sasa mara nyingi ni muoga hata kuingia kwenye interview kufanya hivi, ni muoga kwa sababu najua vitu kama hivi vinaweza tokea labda. Kwa hiyo kuhusu Upendo Nkone, kilichofanya niingie hapo si kwa sababu ya yale yote ameongea kuhusu familia, kuhusu nini, kuhusu sijui huduma. Kilichofanya niseme hata saa hizi, kilichofanya nipokee simu yako tuongee ni hiyo tu kusema mimi nimekuwa namtishia maisha.
Ndio.
Na ukiangalia mimi Upendo Nkone hatujawasiliana miaka karibia 8, hatujawahi ongea hata kwa simu, hata kukutana hivi tukasalimiana hatujawahi kukutana. Sasa hata mimi alipoongea nilistuka, kwani mama ana lengo gani sana? Umeona ana lengo gani? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na akiwa tayari kuomba msamaha, kwa sababu unavyosikia yuko tayari kwa ajili ya kuweka mambo yawe sawa, uko tayari kupokea msamaha wake
Umesikia kutoka wapi?
Kwake yeye mwenyewe? Kwa sababu kwa namna ambavyo tulizungumza naye kwenye simu akasema yeye anaamini kwamba atakuwa amekukosea kwa kukuongelea kitu ambacho hakutakiwa. Hata kama kulikuwa kuna shida alitakiwa basi isiende kukuongelea kwenye mitandao au kwenye interview.
Na mimi ninachokiona hapo, kitu kitamfanya kama kweli yuko serious kuomba msamaha, kitakachomfanya aombe msamaha ni kuogopa sheria, lakini sio kwa sababu ameumiza moyo wangu.
Ndio. Ndio.
Unaona kuna tofauti hapo.
Okay.
Kuna kuomba msamaha kwa sababu nimetaja sheria, na kuna kuomba msamaha kwa sababu umejua nimeumiza moyo wa mtu fulani.
Ndio.
Umenielewa?
Kweli.
Sasa hapo labda nijue kwa nini aombe msamaha. Aombe msamaha kwa sababu ameniumiza na kuongopa kwa sababu alichoongea ni uongo. Umeelewa ninachokisema? Sasa huo msamaha unalenga nini?
Nakwenda.
Atawaambia watu jamani, pale niliongea uongo, Martha hajawahi niambia hivyo. Kuna huo msamaha na kuna msamaha ambao unaleta maana kwamba anaogopa. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Sasa mimi huwa si mtu mfunikaji mambo. Mimi nanyamazaga, lakini sio mfunikaji mambo.
Ndio.
Unapotaka yaishe, kwa nini yaishe? Kuna sababu gani imefanya mtu aombe msamaha?
Ndio.
Kuna kuomba msamaha kwamba nimeumiza mtu na nimeongopea mtu. Umeelewa?
Ndio.
Ehe. Mimi wengi wanapendaga kuniataki kidogo kwa sababu wanajua Martha anaweza asijibu kitu. Umenielewa?
Wanajua Martha anaweza asijibu kitu na wala asishindane kwa maneno.
Ndio. Ndio.
Ndio maana hata niliporusha hiyo clip yangu hujaona nampigia makelele kwamba kwa nini umefanya hivi. Mimi nilichomwambia tu, mengine yote ni ya kawaida kwangu, lakini hii ya kusema na kutishia, hii ya kukutishia kidogo lazima niifanyie kazi, kwa sababu inaniattack mimi, inanikosesha raha ya kuishi. Leo akipata matatizo nitajielezaje?
Ndio.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Ehe. Kwa hiyo Nkone kama amesema hivyo Upendo, aseme vizuri nia yake ya kuomba msamaha, kwa sababu anaogopa au kwa sababu amenifanyia unyama, kwa sababu kitu amefanya ni kuniumiza vibaya sana.
Yeah.
Watu wasitumie jina langu kujitafutia tu kile wanataka. Hata mimi nina moyo, mimi sijawahi, nina moyo, nimetoka kwenye changamoto nzito kuliko hata hii, nzito sana, nimepitia mengi.
Pole sana. Pole sana.
Sasa vile mtu anaamua tu, yani mtu anaona tu vile raha, Martha akitukanwa, Martha akionekana hafai, Martha akionekana ni mbaya kwa watu, ni mbaya sana kwenye maisha haya. Kwa hiyo sasa ninachotaka huyo Upendo Nkone jina, kama anasema kuomba msamaha, nitaelewa tu kwamba hapa anaogopa nini au amejua ameongopa, kwa sababu najua ameongopa.
Ndio. Ndio.
Mimi Nkone sijaongea naye karibia miaka 9, hatujaiongea hata kwa simu hivi, na sijawahi kuwa na mazoea mimi na huyo mama. Umeona, sijawahi kuwa na mazoea naye,
Na hamjawahi kuwa na hiyo shida ambayo labda ndio imepelekea akaongea hivyo?
sijawahi kuwa na shida na huyo mama, umenielewa?
Ndio.
Sijawahi. Ila mimi nimekuwa namkwepa huyo mama kwa sababu, labda niongee hiki kidogo tu, mimi nimekuwa nakwepa huyo mama kwa sababu ni ana kaasili fulani ka masengenyo fulani.
Pole sana. Ndio.
Unajua, sijui nikiongea masengenyo ni mama fulani ambaye anapenda kuongea ongea mambo ya watu. Sasa mimi ukishakuwa ni mtu wa kupenda kuongea ongea vitu vya watu, hauwezi kaa na mimi. Mimi ni mtu nakaa peke yangu sana. Kwa sababu gani? Najilinda, nalinda kinywa changu, nalinda mawazo yangu. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ehe. Sasa nikishajua mtu ana kaudhaifu hako, sitaki kusengenya watu mimi ovyo ovyo. Yaani kwamba ukitoka tu hapo fulani fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mama anamheshimu kwenye huduma yake, lakini ako kakinywa kake hako leo kameleta madhara makubwa. Ameenda kuongea hadi vitu vilivyopitiliza. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikizungumzia kuhusu Upendo Nkone, sijawahi kuwa na ugomvi na yeye. Sijajua, labda wenzangu wanapenda maugomvi. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na yeye na sijawahi kuwa na mazoea na yeye. Mimi ni mtu niko na maisha yangu peke yangu. Popote utakaponikuta utanikuta na Joan hapa. Yaani ni hivyo tu ndio maisha yangu mimi. Kwa hiyo sina mengi zaidi, labda kama una swali lingine.
La mwisho la kumalizia, wako ambao wanahisi labda vile anavyoviandika Joan ni unamtuma, kwa sababu Joan ameonekana labda anaumia zaidi mpaka kusema mamangu akifa au akimpata baya. Una lipi la kuongelea?
Nikwambie Joan, unakuta muda mwingine mimi nakuja kuona ameweka. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Joan ni mtoto mdogo tu, ni binti. Unielewa?
Ndio.
Hana moyo kama mimi.
Ndio.
Na hali napitia mimi, yeye ndo anaiona. Hakuna mtu mwingine anaona.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ehe, hakuna mwingine anaona.
Ndio.
Kipindi kile wakati napitia zile changamoto sikuchukua sheria yoyote kwa sababu nilijua hapa adui kwa saa hii atanifanya nifanye kitu ambacho si sahihi.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Lakini sio kwamba nilikuwa sina sheria ya kumchukulia Beatrice. Umenielewa? Lakini pia nikagundua kwamba hapa kwa sababu ya hii ni familia inaongea, watu wengi watataka kujua familia yangu.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio, ndio.
Sasa familia pia, ukiona mtu anaiweka wazi familia yake, kuna mahali kuna shida kidogo.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio, ndio.
Na mpaka sasa hivi watu hawajui historia ya maisha yangu, hawajui. Sawa, watu wamekuja wametambulishana, huyu ni mama, huyu ni mdogo, lakini mimi nikiongea ndio mtajua. Umenielewa?
Ndio, ndio.
Lakini ya nini waongee? Ya nini niongee? Yaani wewe hapo ujue kuhusu familia yangu mimi ya nini? Mtu ananipiga mimi, hajui nimepitia mangapi, hajui nimeishi vipi, hajui mimi nimelia mara ngapi mpaka Mungu kunikumbuka na kuniinua. Lakini kwa sababu sisi wengine tuko tofauti, hatuko kushindana, hatuko kushindana na media, hatuko kushindana kutafuta ushindi, tunanyamaza ili kwanza lipite nione litakujaje lingine. Umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini sio kwamba sasa hivi
Na katika hayo magumu ambayo umepitia yanahusiana na kazi yako ya kumtumikia Mungu labda, ama ni maisha binafsi?
mimi kwenye maisha yangu nimepitia mambo mengi, nimepitia kifamilia, nimepitia kihuduma, mtu anapita.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hata wakati ule mwaka jana nilikuwa nikipigwa sana, nimepigwa mapigo ambayo yanahusiana na kifamilia, familia imeniwakilisha vibaya, umenielewa?
Ndio. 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 Yeah.
Lakini kitu ninachotaka kukisema hapa siko kushindana na familia, umenielewa? Kwa sababu maandiko yanasema adui wa mtu ni wa nyumbani mwake, si unaelewa?
Ndio. Ndio.
Nakuelewa.
Biblia inasema hivi, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake.
Ndio.
Ukija mahali pengine maandiko yanasema kulikuwa na Abeli na Kaini, hawa walikuwa ndugu.
Ndio.
Naelewa, walikuwa ndugu wa tumbo moja.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa watu hawa unaowaona, kuna alikuwa anaitwa Abeli na Kaini. Huyu Kaini alikuwa na karoho kashida kidogo kwa ndugu yake Abeli.
Ndio.
Alichokifanya, wanatoa tu sadaka, Abeli imekubalika, yeye anaua mwenzie, Kaini akaua mwenzie.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa haya mambo mimi huwa nimejifunza sana kupitia maandiko. Si ajabu, si ajabu sana, sio ni ajabu sana nikapigwa na mtu wa nyumbani mwangu, nikawakilishwa vibaya na mtu wa nyumbani kwangu. Lakini je, wakati napigwa mimi nachukua maamuzi gani? Ndio maana nikanyamaza kwanza. Sio kwamba sheria sikuziona wakati ule, ila mimi huwa najifunza tu kwamba acha hili liende kwanza, nione mbele kutakuwa na nini.
Ndio.
Lakini sasa lilipokuja hili tena, mtu anaingia kuongea, lakini angalia pointi ya kwake, anarudi kule kule kwenye familia kwamba familia yake ilinitafuta. Umenielewa?
Ndio.
Sasa anarudi kule kule, anataka kutonesha pale pale ambapo watu wanajua na walinitukana wengi, ili waendelee kunishambulia tena.
Oh.
Alafu bado akaongeza, unaongeza tena, unaanza kusema kwamba namtishia maisha. Huyu mwanangu Joan yeye ndo anajua. Mimi hata ile mwaka jana nimepona, naishi kwa neema tu. Umenielewa? Kwa neema tu.
Ndio.
Yaani hivi nikajikuta ule mwaka nimevuka ni kwa neema ya Mungu. Si rahisi sana, mimi ningekufa.
Maskini.
Umenielewa? Nilivyokuwa nasikia hali nimepitia, ugumu nimekutana nayo, Joan ndo alikuwa anajua. Kwa hiyo hiyo hali inakuwa inamtesa mpaka unajikuta kwamba muda mwingine amefanya kitu hata mimi situmagi mimi, kwani sina mdomo? Siwezi mimi kufanya vitu eti mtume Joan aje, mimi mwenyewe nakuja kuona hey, ameandika, ndo namwambia usirudie tena, ndo ningekuwa simzuii naona vingezidi. Huyu mtoto ndo anayeniona. Haya, sasa hivi kila mtu anatukana matusi anayojua, lakini hajui ile hali niko nayo hapa, hajui.
Kwenye uponyaji ambao Mungu amekusaidia pia kwa sasa hivi umepitia mengi lakini uko strong. La lile ambalo lilikuwa likiendelea haswa la mama, iliweka sawa kwamba kuna msamaha tayari umepita, either wewe kumsamehe ama yeye pia kusamehe na maisha mengine yakaendelea.
La mama siwezi ongelea, unanisikia vizuri?
Ndio.
La mama siwezi liongelea sana kwa sababu mzazi, kosa la wazazi sisi ni pale tunajihesabia haki mahali sio haki. Hiyo tu ndio kosa. Kwa hiyo siwezi liongelea sana. Kama yeye ameona alichokifanya ni sawa, mwache aendelee na kuishi.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu mimi nimetembea hii dunia, nimekutana na watu wengi kidogo, sijawahi ona mama anapiga mtoto wake kwa level ile.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Sijawahi ona hata iweje. Sasa ndo stori nyingi nimejifunza. Unajua mimi ndo mwenye ushuhuda mkali sana kwenye hii dunia. Yaani mimi ndo mtu ambaye nina historia ngumu, hata baadaye nikikaaga kuelezea, jamani, kuna mambo nimekutana nayo mimi, mtu anaweza akashangaa. Umenielewa?
Nakuelewa.
Nakwambia hapo, nakwambia hata wewe hapo, hata ufanye nini, mama yako hawezi kukupiga kiwango hicho hata siku moja.
Kweli.
Umenielewa?
Ndio.
Mimi ni mama, mimi sio msichana, mimi ni mama. Mtoto wangu siwezi mpiga kwa kiwango hicho. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikizungumzia kumaliza sijui nini, kumaliza ni mtu mwenyewe pale anasikia hapa, je, nilichokifanya ni sawa? Kama mtu anaona ni sawa, mwache aendelee, aendelee kuona ni sawa. Umenielewa?
Ndio. Kona hata mdogo wako pia bado imebaki hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi siwezi. Sasa yule ndo sitaki hata kuongelea kwa sababu yule roho zenyewe mimi na yeye hazifanani. Umenielewa?
Ndio.
Roho yake na mimi hazifanani. Mwenzangu amebeba roho anayojua, na mimi nimebeba roho ninayojua. Umenielewa?
Ndio.
Huyo ndo sitaki kabisa kwa sababu huyo naye nataka nimshughulikie kidogo, sababu chanzo cha yote ni huyo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana zaidi ya hayo. Leo ndo nimesikia niongee kidogo. Ile mwaka ile nilikuwa sijasikia kuongea.